Had come, they were all together in one place. And suddenly, from heaven there came a sound, like the rush of a violent wind, and it filled the entire house where they were sitting. Divided tongues, as of fire, appeared among them, and a tongue rested on each of them. All of them were filled with the Holy Spirit, and began to speak in other languages as the Spirit gave them the ability. Erant autem in Jerusalem habitantes Iudaei, viri religiosi ex omni natione quae sub caelo sunt. Facta autem hac voce convenit multitudo, et menta confusa est. Quoniam audiebat unusquisque lingua sua illos loquente. Stupebant autem omnes et mirabantur dicentes, Nonne omnes ecce isti qui loquentur Galilaei sunt?
Kai pos hemes akuomen hekastos te idia dialecto hemon en he egenethimen, Parthoi kai Medoi kai Elamitai kai oi katoikuntes te Mesopotamian, Iudaean te kai Cappadocian, Ponton kai tin Asian, Phrygian te kai Pamphylian, Aegypton kai ta mere tes Libyois tes kata Kyrene, kai oi epigonontes Romaioi, Iudaioi te kai proselytai, Cretes kai Arabes, akuomen lalounton auton tes hemeterais glossais ta megaleia tou Theou.
Todos estavam admirados, sem saberem o que pensar, e perguntavam uns aos outros: O que será isso quer dizer? Mas outros zombavam, dizendo: Esse pessoal está bêbado. Então Pedro se levantou, junto com outros 11 apóstolos, em voz bem alta começou a dizer à multidão: Meus amigos judeus e todos vocês que moram em Jerusalém, prestem atenção, escutem o que vou dizer. Estas pessoas não estão bêbadas, como vocês estão pensando, pois são apenas 9 horas da manhã.
Ukweli ni kwamba jambo hili ni lile alilosema nabii Yoeli, katika siku zile za mwisho, asema Bwana, nitawamiminia binadamu wote Roho wangu. Watoto wenu wanaume kwa wanawake watatangaza ujumbe wangu, vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Naam, hata watumishi wangu wanaume kwa wanawake nitawamiminia Roho wangu siku zile, nao watautangaza ujumbe wangu. Nitatenda miujiza juu angani na ishara chini duniani. Kutakuwa na damu, moto na moshi mzito.
పైన ఆకాశమందు మహత్కార్యములను, క్రింద భూమి మీద సూచక క్రియలను, రక్తమును, అగ్నిని, పొగ ఆవిరిని కలగజేసెదను. ప్రభువు ప్రత్యక్షమగు ఆ మహాదినము రాకమునుపు సూర్యుడు చీకటిగాను చంద్రుడు రక్తంగాను మారుదురు. అప్పుడు ప్రభువు నామమును బట్టి ప్రార్థన చేయు వారందరూ రక్షణ పొందుదురు అని దేవుడు చెప్పుచున్నాడు.
This is the word of the Lord. Thanks be to God.